Maisha ni mapambano, na ili ufanikiwe ni lazima upambane. Hauwezi ukafanikiwa kama haupambani. Tumekuwa na vijana wavivu sana ambao kila day wao wanalalamika maisha ni magumu. Wanalalamika kwa sababu hawajui kupambana. Wameendekeza usingizi, wameendekeza vitu vya kidunia, wameendekeza sijui magemu, wameendekeza kubeti, wameendekeza vitu ambavyo havina faida kwao. Tumekuwa na vijana ambao yani wao wanawaza kubeti. Yaani wanataka wapate fedha ambayo hawajaitolea jasho. Hiyo sio pesa halali na haitaweza kukusaidia kitu chochote. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ambaye maisha yako umeyaweka kwenye kubeti, yaani wewe asubuhi unawaza kubeti, asubuhi unawaza mcheze game ushinde kitu fulani. Yaani usiishi maisha ya kubeti, usiishi maisha ya kuwaza kwamba ucheze kitu fulani uweze kushinda. Yaani utachelewa sana kufika kwenye malengo yako, au utachelewa sana kufika kwenye utajiri wako. Hebu pambana. Wewe kijana ambaye una miaka kuanzia 19 hadi 27, huu ndio muda sasa wa kupambana ili kufikisha miaka 32 uwe tayari umeshatoka kwenye level za kupambana. Sasa muda huu tunavyozungumza ni saa 5 usiku. Saa 5 usiku wewe unakoroma, mimi nipo saa 5 usiku inaelekea saa 6. Sasa nipo napambana kuhakikisha ya kwamba nafika kwenye level zile ambazo nahitaji niweze kufika. Yaani siwezi kulala kama sijafanya kazi nikapata pesa ambayo pesa yangu nataka nipate huku natoa jasho. Sasa unataka uipate pesa huku unanukia perfume. Hauwezi ukapata pesa kama unanukia perfume. Unatakiwa kama wewe ni kijana wa kiume, nukia perfume ya jasho, unaitafuta pesa kwa bidii sana. Nikupongeze tu wewe kijana ambaye unapambana, unajitoa kwa ajili ya kuhakikisha maisha yako kwa baadaye yanaweza kukaa sawa. Nipo hapa kuwafungia mzigo watu wangu wa Mwanza. Tayari nimeshafunga mzigo huu hapa. Kwa hiyo wajiandae tu kupokea. Tunaangaza sopu pale Mwanza. Basi na imani mzigo utafika salama kabisa. Sasa nimefunga mzigo, wewe unafunga usingizi. Hatuwezi tukalingana. Sasa kwa leo jinsi ambavyo napambana hivi kuhakikisha kwamba maisha yangu yanafika kwenye level ambayo nataka. Baadaye Mungu anakuja kuniinua, nafika kwenye level ambazo nazitaka. Hamchelewi kusema oh, sijui nini, sijui Freemason, sijui kitu gani, wala sio Freemason, bali ni namna ya kupambana. Jinsi unavyopambana ndivyo jinsi ambavyo Mungu pia anafungua milango uweze kufika hapo ambapo wewe pia unapahitaji. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kufika kwenye malengo ambayo unatamani uweze kufika. Hakuna mtu ambaye anatamani awe maskini, hakuna mtu ambaye anawaza awe maskini, hakuna mtu ambaye maisha yake yameumbiwa umaskini. Kila mtu ameumbiwa utajiri, ila sasa utajiri hauji ukiwa umelala, bali utajiri unakuja ukiwa unapambana. Nakutakia wewe kijana ambaye unanisikiliza, hebu pambana. Maisha yapo, maisha sio magumu, maisha ni mepesi sana kama ukiamua kujitoa, ukiamua kupambana, usingizi unaweka mbali mbali kabisa, unaamua kupambana, utafika kwenye level ambazo unazihitaji kufika. Tunaangaza sopu na kukaribisha sana wewe ambaye upo Dar es Salaam, fika ofisini kwangu uweze kujipatia sabuni, tena sabuni nzuri kabisa. Tuna lita 5 kama unavyoiona, tuna lita 1. Watu wa Mwanza nilikuwa sijawaletea lita 5. Sasa hivi mzigo huu ambao nimeweza kufunga sasa hivi, basi kwa neema ya Mungu nimeweka lita 5. Kwa hiyo lita 5 zitafika, lita 1 zitafika, pamoja na shampoo pia na zenyewe zipo nimeshawafungia. Kwa hiyo mzigo huu ni sabuni ambazo nimefunga hapa, ni sabuni zinakaa kama 100 za lita moja moja.
Sasa hazichelewi kuisha sana, hebu unaomba uwahi, maana nimekaa ndani ya kama wiki sijawatumia mzigo. Kwa hiyo jitahidi sana. Kesho safari inaanza kufikisha mzigo Mwanza. Kwa hiyo natarajia kama siku 2 mzigo utakuwa umeshafika Mwanza. Hebu jitahidi uweze kufika. Chukua namba hapo, wasiliana na mimi, nitakuelekeza mzigo mahali ulipo Mwanza, kisha utawasiliana na mhusika atakuletea. Kama upo karibu, basi utaenda ofisini. Ofisini kwangu Tunaangaza Soap pale Mwanza. Kwa hiyo vijana, msiseme kwamba maisha ni magumu. Maisha sio magumu, maisha ni mepesi sana kama ukiamua kujitoa. Watu mliopo Dar es Salaam, hebu piga simu nikuletee sabuni. Uzuri mimi siangalii umbali wala siangalii sijui umeagiza sabuni ngapi. Wewe piga tu simu. Ukishapiga simu kaniambia uko sehemu fulani, mzigo wako unafika na hautalipia mpaka upokee mzigo. Oh, hebu naomba ufanye hivyo. Kama upo karibu, basi karibu ofisini, kuna vitu vingi sana ambavyo pia unaweza ukajichagulia wewe mwenyewe ukiachana na Tunaangaza Soap sabuni. Unaweza ukajichagulia vitu vingine ambavyo unaona hivi vinakufaa kwako wewe. Kwa hiyo saa 5 saa 6 hivi ndo majira ambayo wapambanaji bado tupo tunapambana. Afu wewe unasema kwamba unataka kwanza kupiga usingizi. Sasa wewe damkia kwenye kubeti. Baada ya kubeti unabetiwa. Sasa wewe maisha yako yanakuwa ya level zile zile, yani zile zile, haubadiliki. Hivyo sina mengi sana ya kuzungumza. Karibu Tunaangaza Soap, ujichagulie bidhaa mbalimbali. Mungu akubariki sana watu wa Mwanza, pokeeni sabuni hizo zinakuja. Lakini pia mtanisamehe sana kwa awamu ambayo imeisha pale. Mzigo wangu kidogo ulikuwa na changamoto, na hisi niliongea na watu wote wa Mwanza, wateja wangu ambao mnanisapoti kuchukua bidhaa ya sabuni Tunaangaza. Kweli changamoto kazini zipo, matatizo yapo, kuteleza kupo, kweli changamoto ilitokea, lakini niliomba radhi na niliwashushia pia bei. Kwa hiyo nashukuru pia kwa kunielewa, kwa kuniamini pia, nami siwezi kuangusha tena kwa awamu hii. Mzigo upo vizuri, upo safi kabisa, yani upo vizuri kabisa. Mungu awabariki sana. Naitwa Benjamin Mahega, Tunaangaza